Sema amina kama unabarikiwa. Guse mwenzako mwambie kwenye jangwa ndiko Mungu yupo. Sema amina. Sema amina. Sema amina kama unabarikiwa. Uko na imani? Yesu akainua macho yake juu, akashukuru kwa kuwa akashukuru akisema, Baba nakushukuru maana siku zote wanisikia. Ni kanuni ya imani kuyataja yasiyokuwako kana kwamba yamekuwa. Ndio maana juzi nilikwambia anzeni na maombi ya kushukuru. Juzi waliokuja ibadani niliwaambia naomba jana Alhamisi kila mtu awe kwenye maombi ya kushukuru. Kushukuru maana yake wacha kukemea, wacha kusema mambo mengine. Kila saa ukikumbuka tatizo unasema asante Mungu maana nimepona, asante Mungu maana nimeshinda, asante Mungu maana nimeshinda. Kila unachokumbuka kinachokuzunguka anza kushukuru Bwana, anza kutaja sio kwako kana kwamba yamekuwa. Anza kumwambia Bwana asante maana ingawa ukame umenizunguka lakini naona baraka. Asante maana ingawa nina ugonjwa kwenye tumbo lakini naona baraka. Asante maana naona gari. Asante maana nimewashinda maadui. Jana niliwaambia kila mtu aje leo akiwa kwenye maombi ya kushukuru Bwana. Maana yake Yesu alipofika kwenye kaburi la Lazaro akaanza kushukuru. Maana yake alianza kumuona Lazaro yu hai, akatanguliza maombi ya ushukrani. Nataka niongee na watu watatu ambao hawajaja leo kupambana, wamekuja na maombi ya kusema asante maana tayari nyumba ninayo, asante maana nimepona, asante maana nimewashinda maadui, asante na kwenda kupakata. Mtu mmoja apige kelele, anza kutamka yasiyo kuweko kana kwamba yamekuwa. Yesu alipofika akaanza kumshukuru Mungu. Kama mtu yuko mbele yake amekufa, halafu unafika unasema nakushukuru Mungu, halafu ndo unawaambia watu atafufuka. Ni kanuni ya kutaja visivyoonekana kana kwamba yamekuwa. Maanake Yesu alianza kuona jambo katika ulimwengu wa roho. Kisoma kitabu cha Marko 11 kama sikosea 12, anasema Yesu alipokuwa anapita aliona mti na akaona matunda, akaulaani, akasema tangu sasa matunda yasipatikane kwako. Kesho yake walipokuwa anapita pale akaulaani mti unyauke. Kesho yake walipokuwa anapita na wanafunzi, Petro akamwambia Bwana, kauli uliotoa imefanya kazi, mti umekauka. Yesu akamwambia no, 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 wacha niwape somo, sio la mti tu, lolote mtakaloliamuru mwakiamini kwamba yatatokea tayari imeshakuwa yenu. Hata ukitiisha mlima, mlima utahama. Nataka watu watatu wanaosema kinachonitesa nimeshakishinda katika ulimwengu wa roho, kimwili yatatokea muda sio mrefu. Sijui kama naongea na watu wanaonielewa hapa. Mwambie mwenzako vitu vinaanza katika ulimwengu wa roho kwanza. Yesu alitamka tu mti, neno tu limetamkwa. Leo nitatamka neno, leo tutatamka maneno. Kinachokutesa ni maneno uliyotamkiwa. Kinachokutesa ni kamba ulizofungiwa nazo, na wamekufunga kwa maneno. Leo nimefika mahali hapa nikufungue kwa neno. Wamekufunga kwa maneno, leo nakufungua kwa neno. Wamefunga biashara, wamefunga ndoa, wamefunga kizazi, wamefunga tumbo. Nitatamka neno moja, kamba za mauti zitakatika, mapepo yatapata shida, wachawi watapata shida, tutapita. Hebu sema tutapita. Wangapi wanaamini leo na wafungua kwa neno? Yesu akasema sio la mti tu, hata ukiamini tu, lolote utakaloliomba amini yatatokea. Nataka watu wenye imani hapa. Nataka mtu anayesema siondoki hapa, lile la kwangu iliyozuiliwa katika ulimwengu wa roho, kamba zinakatwa leo, nitapiga hatua leo na hakuna atakayenizuia. Shida ya watu wengi hatuna imani. Shida ya watu wengi tunaangalia mazingira. Shida ya watu wengi tunaangalia vitu vinavyotuzingira. Tunaangalia ndugu wanaotuzingira. Mazingira yanaweza kukuhubiria ya kwamba tunaona familia kwenu hamtakaa mnyanyuke. Achana na mazingira. Katika mazingira yaliyo mabovu watatoka mashujaa. Katika familia iliyo chini watatoka mashujaa. Robo shaka ninatamka kwenye mazingira machafu yuko shujaa atatolewa abebe familia. Mtu mmoja aseme amen. Mwambie mwenzako kwenye mazingira mabovu wanapatikana mashujaa huko. Woo! Woo! Kuna mtu ananielewa mahali hapa jamani? Yesu akatanguliza ibada ya shukurani akimwambia Mungu nakushukuru siku zote wanasikia. Angalia mstari ule wa 43. Na kisha kushukuru akalia kwa sauti kuu, Lazaro toka nje. Akatoka nje aliyekuwa amekufa.
Alipomaliza kushukuru, maanake wakina Maria wanasubiri kitakachotokea. Alipomaliza kushukuru, ile kushukuru tu tayari yeye anamwona Lazaro aliyekufa amefufuka. Alipomaliza akasema, Lazaro uliyekufa toka nje. Nataka niongee mahali hapa, kilichokufa kwako tutakiita leo. Lazaro aliyekufa tutamuita leo. Biashara iliyokufa tutaita leo. Ndugu yako ambaye amekataliwa, ametengwa, tutamuita leo. Haijalishi wamemkamata baharini, wamekamata kwa waganga, wamekamata kwenye misitu, tutawaita kwa majina yao. Mtu mmoja aseme leo nitaita familia ya kwetu kwenye roho ya mauti, kwenye majeneza. Mtu mmoja apige kelele aseme leo naita. Watu wanasemaga tuna kelele, tunapiga kelele. Sasa soma habari za Yesu. Maandiko yanasema akapiga kelele. Maana akamwita Lazaro kwa nguvu. Nataka tukawaite wakina Lazaro. Nataka tukaite familia iliyozikwa. Nataka nikaite dada aliyezikwa. Nataka nikaite elimu iliyozikwa. Nataka nikaite hatua za mtu zilizozikwa. Nataka jeneza limwachie. Nataka kaburi limwachie. Robo shaka, mtu mmoja apige kelele aseme leo nanyanyuliwa, leo nafufuka. Ukishaokoka Mungu hakuoni kama mtu wa kawaida, anakuona kama shujaa, mkombozi mahali fulani, iwe kwa familia au kwa kanisa au kwenye nchi au kwenye shule au taasisi fulani. Ile tu kwamba umetubu dhambi zako ukamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kinachofuatia maana yake ulimwengu wa roho hawakuoni kama Daudi wa kawaida, hawakuoni kama Juisi wa kawaida, hawakuoni kama Mary wa kawaida. Ulimwengu wa roho wanaandika mbinguni, tumeshampata kuhani kwenye eneo fulani, tumeshampata mfalme kwenye eneo fulani. Haijalishi ufalme wa shetani uko pale, na hata kama wanakuona kama katoto kwenye ulimwengu wa roho, wewe sio katoto, wewe ni shujaa anayewakilisha anga. Nataka niongee na mashujaa leo ambaye mbingu inawaamini, wametumwa kwenye familia. Haijalishi ulikotoka au waliokuzaa ni walevi wako chini, lakini maadamu umezaliwa wewe, umemwamini Bwana wa majeshi, amepita shujaa kwenye tumbo la mlevi na atakwenda kusambaratisha anga, atakwenda kusimama kwa nafasi ya kibingu. Robo shaka, inaona maadui akifadhaika, inaona maadui akifadhaika, maana kale katoto kanayeonekana katoto kataleta utiisho, kataleta mamlaka. Kwa hiyo ulimwengu wa roho, ukishaokoka tayari unahesabiwa ni shujaa. Maana shida ya watu wengi, wao wanasubiri wawe na fedha, wawe na mali, wajihesabu ni shujaa. Wanahesabu kwamba tungekuwa wasomi maafande ndio kuitwa shujaa. No, ulimwengu wa roho inataka mashujaa wenye nguvu. Kumbuka ulimwengu wa roho ndio unaotawala. Wanaotawala kimwili ni mamlaka ya ulimwengu wa damu na nyama, lakini anayetawala kwenye ulimwengu wa roho anaweza kumiliki ulimwengu wa roho na vitu vilivyo mwilini. Sema fire. Guse mwenzako mwambie Mungu anakuona kama shujaa. Ingawa kimwili wamekupiga na magonjwa, Mungu haoni magonjwa. Ingawa kimwili wamekupiga na roho ya umasikini, Mungu haoni umasikini. Mungu anachotaka kwako, anataka uone kwanza, uanze kuona mimi ni shujaa. Hilo tatizo lako ni dogo sana mwanangu, ni kitu kidogo sana. Hebu mguse mwenzako bega, mwambie vipi wewe? Mwambie Mungu anakuona kama shujaa. Na kama hujaokoka, mahali pa kujisajili kwenye ufalme wa Mungu ni kwenye kuokoka. Ni kwenye kuokoka. Ni kutubu dhambi zako. Kuokoka sio dini mpya. Ni kutubu dhambi zako na kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na kuzaliwa mara ya pili. Maana kuna kuzaliwa kwa mama na kwa baba, lakini unakuja kuzaliwa kwa njia ya Roho na unabatizwa. Na unabatizwa katika ubatizo ambao ni wa kanuni wa kibibilia. Sasa sikia, kitabu cha Waamuzi mlango wa 6. Kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi. Kuna mtu amepata nisome. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 6, nitasoma haraka kwa muda. Anasema hivi, mlango wa 6 mstari wa 10 na 11. Bwana akamwambia Gideon, angalia, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali ya Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kujificha machoni pa Wamidian. Malaika wa Bwana akamwambia Gideon, Bwana yu pamoja nawe ewe shujaa.
Gideon anamjibu malaika kuwa kama mimi ni shujaa, yako wapi sasa yale matendo tuliyosikia kwa baba zetu? Huyu ni jamaa alikuwa anaitwa Gideon. Gideon ni taifa la Israeli. Walikuwa vizuri sana, na kwa lugha nyingine ni mtu ambaye tayari ameokoka. Lakini maandiko yanasema ukisoma hapa nyuma, wa Midian, Mungu aliwauza kwenye mikono wa Midian, maana walimkosea Mungu, walienda kinyume na mpango wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akawaacha waadhibiwe na mataifa, ingawa wameokoka lakini walikuwa utumwani. Sasa angalia, malaika anamtokea Gideon, anamwambia Bwana yu pamoja nawe ewe shujaa. Angalia anachoteseka, anajiuliza, unanihitaji mimi ni shujaa? Alikwamba mimi ni maskini, alikwamba huoni najificha, huoni sina chakula, huoni tumekuwa watumwa, huoni hatufanikiwi. Malaika anamwambia hivyo hivyo ulivyo, usiangalie kwamba umesoma hujasoma, wewe ni shujaa. Naongea na watu watatu ambao ndani yao kuna roho ya ushujaa. Mungu amenituma nikwambie wewe ni shujaa wa familia. Wewe ni shujaa. Hebu sema mimi ni shujaa. Sema basi, mimi ni shujaa na sitakufa. Kuna kazi natakiwa nikafanye. Malaika anamwambia wewe ni shujaa Gideon. Anamwambia inawezekanaje niweje shujaa? Tumeokoka lakini bado mateso, bado magonjwa, bado hatufaulu, bado hatupenyi. Mungu anamwambia no, no, no. Nikikutazama Gideon, sioni umaskini ndani yako, sioni shida ndani yako. Ninajua ndani yako kuna kitu cha kishujaa. Nataka niongee na watu wanaonisikia, kuna kitu cha ushujaa ndani yako, na hicho nitakistawisha leo kupitia nguvu ya Mungu. Kuna level utakwenda, kuna level utakwenda. Sema basi amina. Sema basi amina. Sema amina. Wangapi wanasema mimi ni shujaa? Wangapi wanasema ni shujaa? Kwa lugha nyingine tumeokoka sawa, tunahubiriwa ukuu, mbona hatuoni? Ni kama Mungu ametuacha, hayuko nasi. Unasema mimi ni shujaa, huoni umasikini tulio nayo? Tena mimi ndio mdogo kwenye familia, siwezi, sijasoma, sina elimu, sina hela, mimi ni mgonjwa, hakuna kinachoendelea. Sikuelewi. Malaika akamwambia, enenda na uwezo wako huo huo, utawapiga wa Midian kama mtu mmoja. Naongea na mashujaa waliokata tamaa, hawaoni tena kuishi, lakini leo kwa neno moja la hii madhabahu, kwa neno hili utakwenda kuwasambaratisha maadui. Kwa neno hili kwenu kuna vilio vitatokea. Kwa neno hili kuna wachawi watatafuta pa kupita. Kwa neno hili kuna shujaa mmoja atakwenda kusimama kwenye malango ya ulimwengu wa roho. Ndugu zake watapita, mama yake atapita, baba yake atapita, yeye mwenyewe atapita. Kupitia wewe familia itachipuka, kupitia wewe irizi zitaharibiwa, kupitia wewe ndugu zako wataacha ulevi, kupitia wewe kuna